Ukiacha unaweza ukapotea, si umeshaacha kinga yako? Na ndio sera yenyewe, na nakumbuka Brigedia leo kuniambia, na ndio sera yenyewe, maana unapokula ARV maana umeacha, na ndio ilivyo, umeacha, umekuwa na siri. Sasa unapoacha lazima utatetereka tu, kwa sababu kile cha asili hakipo, unaichi kipya. Hata gari kwa mfano, unaendesha gari ukapata pancha, ukachukua spare tire ukafunga, ukaendelea, ukapata pancha matairi mawili, gari haiwezi kwenda. Gari haiwezi kwenda, labda uibebe kichwani. Sasa mfumbuzi ni hiyo, na ndio maana tunasema Mungu akitubariki tuna kila sababu mwaka huu kuasisi hospitali, kwa sababu tunaona tunaweza kuwa na hospitali ambayo inaweza ikasaidia sio mkoa wa Dar es Salaam tu, Afrika Mashariki. Kwa hiyo focus yangu au upeo wangu, mtazamo wangu ni kumwomba Mungu afya njema. Kwa hoja mimi sijaziona, kwa hiyo namwalika kama kuna mwanachuoni yote, profesa yote, daktari yote ana hoja zake, milango iko wazi. Mimi sifanyi kazi Ijumaa tu, lakini kuanzia Jumamosi nafanya kazi mpaka Alhamisi. Ijumaa napumzika kuanzia saa 2 hadi saa 7. Lakini kuanzia saa 7 kwenda huko mimi nipo wazi, na mimi sina mtu atakuja kusema oh, mpaka nikupe 10,000 unione. Mimi njoo nione tu wakati wote.
Na ARV inatolewa bure kwenye mahospitali.
Yes.
Je, E4A9 inatolewa bure kama inavyotolewa ARV ama hii ina malipo?
Na waziri wa afya alisema, nilimnukuu, anasema Watanzania waanze kuwekeza kwenye afya zao. Nafikiri kama miundombinu itakuwa rafiki, serikali ina wajibu ya kununua kitu kinachoonekana kinafaa ikawasaidia raia wake wakapata taafifu. Kwa mfano, unaposema dawa za asili zianze kutumika hospitali, watu watatizama dawa zile zikiwa na tija, maana yake kama dawa kama ile ulikuwa unainunua, wajibu wako ununue dawa kama hiyo ili kumwezesha mwenye kutengeneza dawa ile aweze kuajiri watu, aweze kuzizalisha kwa wingi, watu wapate ajira, maisha ya Watanzania yabadilike ili yaende mbele zaidi. Kwa hiyo ni wajibu wa mamlaka husika kutengeneza miundombinu husika. Mimi siombi, kwa hiyo nafikiri kwa mfano kuna watoto wawili ambao wamepona. Mtoto mmoja nimefanya miujiza, watu wakienda kwenye YouTube watamuona, nimepiga picha nao. Mtoto wa kwanza yeye ni form 1, lakini anachodai yeye alikuwa anachezea simu akakutana na klipu yangu, akanifuatilia. Mama yake akiondoka, mzazi wake kwa maana ya shangazi yake, akienda sokoni akijisahau simu anafuatilia, akanipigia simu. Baba yake kamtupa, analelewa na mtu tu. Nimechukua gharama zile mimi. Leo tumeangalia damu yake, tumeona mstari mmoja, ukienda YouTube utaona. Lakini sio hivyo, kaja mama ana umri wa miaka zaidi ya 60, kaachiwa mjukuu akiwa na mwaka mmoja, nimepiga naye picha leo. Kala ARV paka na miaka 13. Mama hana nguvu ya kumlea, hana nguvu chochote. Nimemchukua kwa gharama zangu mimi, leo tumempima na mstari mmoja. Sasa tunafikiri ni namna gani tutapata uwezo wa kuwasaidia ambao hawana kipato. Kwa msaada lazima muwe mna njia mbadala, aidha serikali au kitu kingine. Lakini sisi tunaamini Mungu akituwezesha, lazima kuna watu tuwashike mkono, kwa sababu maisha yao sio.
Hivyo E4A9 inauzwa.